Ananiambia kuna contract, si ndio? Babake amempea. Ananiambia ya kwamba ni sign hiyo contract ndio nilale na babake kwanza, ndio sasa turudi tu tulale na yeye. Nikashtuka sana, nikasema hayo ni mambo gani? Nimetoka Canada, nimerudi tutulie pamoja, unaniambia vitu kama hizi.
Okay.
Nikamwambia hapana, siwezi fanya kitu kama hiyo.
So anakuambia ulale na babake kwanza ndio mlale na yeye.
Nilale nao. Eh!
Okay.
Yaani ni mambo ya kushtua kuona father in law in a towel hivi ni kama anakaribia kukua uchi. Ni mbaya sana.
Sasa wanatembea wakiwa uji hivyo ndio wakuseduce ulale na wao wote wawili.
Ndio hiyo idea sasa ati nianze kuizoea na si kitu mzuri. Sikulelewa hivyo.
Hello guys, maswala kama Msafiree guys, kama kawa kama kawaida, mnajua kwenye tunafaa, mnajua kwenye tunafanya guys. Unajua leo kuna demo alinipigia simu manze, akaniambia kuna shida ako nayo na akaniambia mahali nikuje to meet na yeye tuongee naye, unaelewa? So unajua pia wewe kama kuna shida manze, namba iko hapo chini, chukua alafu nipigie tuone kama tunaweza saidiana, si ndio? Yeah, so uliniambia nikuje tuongee, si ndio? Na ukaniambia uko na shida yenye unapitia nini na nini, unaelewa?
Eh, kabisa. Eh, eh.
Yeah, so nataka pia uniambie pia mafans wasikie, si ndio? Kama tunaweza saidiana. Kwaje kwanza?
Kwanza niko poa sana, nimefurahi sana kukuona. Sikufikiria hata ungefika hapa na nashukuru sana. Nimekuona YouTube na napenda kazi yako sana, umesaidia watu wengi. Eh, Sara, naitwa Sara.
Wow, unaitwa nani? Unaitwa Sarah.
Eh, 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 asanti.
Wow, that's you have a nice name, si ndio? Bidhi ulinipigia simu ukaniambia nikuje na ukasema nikuje hadi hapa hivyo ukanitumia location, si ndio?
Eh,
Ukasema nikuje tupige story. So I'm here. Yeah. Nipiambie sasa mambo iko namna gani?
So niko na shida kwa nyumba yangu sana. Mimi unaona nilimaliza high school, nikamaliza college. Bahati ikanipata nikaenda Canada. Nikafanikiwa nikapata kazi mzuri. Saa kupata kazi mzuri, pesa nilikuwa napata natumia bwanangu. Tulipatana campus kwanza. Tulipendana mapema. So juu tulikuwa tumegrow pamoja, nikamwambia wacha mi niende Canada nitafute pesa, alafu nikutumiange tujenge nyumba yetu, nyumba yetu. So nilikuwa namtumianga, ndio? Nikafanya fanya kazi huko, nikafanya fanya. So just 1.5 weeks ago hivi nikarudi Kenya. So kurudi naona vitu zimebadilika sana na bwanangu. Yaani mambo hayapo mazuri. Nilirudi nikiwa na so much excitement. Nikiexpect nikirudi kwa bwanangu tuta bond, tuta unite, ile tu mambo ya bwana na bibi, si unajua?
Naelewa.
Eh, kwa hivyo
So mlioana naye mkiwa campus ama?
Tulipatana tukiwa campus.
Oh,
Tukaoana shortly after.
oh.
Eh, eh, bado tuko wadogo, tulipendana mapema.
Jua mtu akiangalia atasema huyu demu young bana nini? Eh. So ulishika pesa mapema wakati ulibahatika ukaenda Canada.
Eh, kabisa. Nashukuru. Eh, bahati yangu tu.
Si ndio?
Eh,
Hata wewe unaweza bahatika manze siku moja mwenye anawatch, si ndio? Uende Canada, si ndio?
kabisa.
Yeah.
So 1.5 weeks ago nikarudi, mambo imebadilika kabisa. My husband is not the same. Vitu ananiambia nimeshtuka sana, sijui hata naogopa hata kukuambia kwa sababu ni mambo makubwa sana. Ananiambia kuna contract, si ndio? Babake amempea. Ananiambia ya kwamba ni sign hiyo contract ndio nilale na babake kwanza, ndio sasa turudi tu tulale na yeye. Nikashtuka sana, nikasema hayo ni mambo gani? Nimetoka Canada, nimerudi tutulie pamoja, unaniambia vitu kama hizi.
Okay.
Nikamwambia hapana, siwezi fanya kitu kama hiyo.
So anakuambia ulale na babake kwanza ndio mlale na yeye.
Nilale nao. Eh!
Okay.
Bwana babake ni mbaya sana, amemkalia, anataka, ameinsist tu na hiyo maneno, hata naogopa kwa nyumba yangu. Wamenivamia, wamenivamia sana hadi naogopa wanaweza ni rape kabisa, naogopa. So ndo nikakutafuta, nikasema wacha nitafute Msafiree tujaribu kusuluhisha. Juu hata bado sijaambia wazazi wangu.
Wewe. Sasa mbona so anakuforce ulale na babake ndio ulale na yeye kwanza?
Naogopa bado. Amekataa kabisa. Nimejaribu, nimejaribu, hakuna mafanikio.
Eh. So mnaishi na babake?
E, tunaishi na babake na sistangu pia ako hapo. So babake, bibi yake ako Mombasa. Wangeishi huko pamoja, lakini hiyo climate inamsumbua. So akasema akuja aishi huku Nairobi. Ndo tukasema wacha akae na sisi hapo. E,
So mnaishi nyinyi wote kwa nyumba?
Tangu nirudi. Na kuna amani kwa hiyo nyumba.
So babake venye anakuforce ulale na yeye pia kijana anajua hiyo story.
Anajua na asemi kitu, ateti, ako tu.
So na yeye pia ako ready, anataka ulale na babake kwanza.
Hajakataa, anitetei.
So pia anakuambia lazima ulale na babake.
Lazima. Sasa mimi nimeshtuka sana. Sijui
That's so funny manze, mimi sijasikia kitu kama hiyo. Au kama si baba ya kijana anakuambia sijui lazima ufanye hivi.
Hata mi sijawahi kitu kama hiyo. Wanasema mambo na ukoo. Ati ni kitu imekuwa ikifanyika. Sasa mimi nimeshtuka sana.
Kwani mkioana hakukuambia hizo vitu?
Hakuniambia. Hadi nikamuuliza, mbona hukuniambia hizi vitu mapema before hata tukiwa campus, mbona hukuniambia? Sasa ndio hizi mambo imekuja after nimeshatoka Canada, mbona sahi?
Sasa anakuambia kuna kitu nafaa kusign ama ni nini? Contract.
Contract, kuna contract, yani lazima isainiwe na nilipwe. Ati ya kwamba juu si kitu ya kawaida, lazima contract isainiwe na lazima pesa pia mtu alipwe, na ni kitu wamekuwa wakifanya.
So wewe ukilala na babako utalipwa?
Nikisha sign hiyo contract.
Sasa akulipe. Sasa hiyo anataka ufanye hivyo once ama anatakanga ile time yenye anataka kulala na wewe lazima ulale na babake?
Yani hiyo lazima nipitie kwa babake ndo nilale na yeye bwanangu sasa.
Once ama ile time yenye akitaka ndio lazima ufanye hivyo?
A once. Juu ni ukoo, iko kwa ukoo wanasema hivyo.
Yeye alikwambia ni once.
Haku specify but amesema lazima nipitie kwa babake.
Na before mlikuwa mnalalanga na yeye?
Before ilikuwa tu sawa. Sasa sijui nini imefanyika, sijui babake amemfanyia nini, sijui maneno imetoka wapi.
Na hiyo time mlikuwanga campus, mlikuwa mnaishi pamoja?
Tulikuwa tunaishi pamoja kwa nyumba ndogo, tulikuwa tumerent. Sasa ndo nikatuma pesa tukajenga nyumba mzuri.
So sasa hivi umekuja unataka muishi hapo na unaambiwa vitu kama hizo.
Hakuna amani kwa hiyo nyumba, naogopa sana, niko na wasiwasi. Ningeomba tu kama unaweza nisaidia ama tutafute kama venye tunaweza suluhisha haya maneno tafadhali.
Mimi sijaisikia kitu kama hiyo direct eti lazima bwana anaambia bibi yake lazima alale na babake kwanza ndio. Hey, mimi sijaisikia kitu kama hiyo by the way. That's so funny, that's so weird, unaelewa? Yeah. So ni vitu gani wanakufanyia kwa nyumba zenye unaona ni mbaya ama unaogopa kukaa kwa nyumba?
Yaani wako tu pamoja wanaongea kwa sauti ya ndogo huko nyuma, huko kando yangu hawataki kuinteract na mimi, wananiongelesha vibaya. Yani sina msemo kwa hiyo nyumba, wacha tu niseme hivyo.
Na babaka amewahi kushika ni kama anakuforce ufanye kitu kama hiyo?
Bado, lakini wameinsist na hiyo contract, ana push sana mtoto wake afanye hivyo.
Hiyo paper umeiona ama wanaongeanga tu lakini hujawahi iona?
Sijaiona. Lakini iko, najua iko.
Ni babaka anakuambianga iko usign.
Lazima ati ni sign. Hiyo ni mambo gani? Sijaisikia.
So ukoo yao inasema kijana akioa lazima bibi yake alale na baba yake kwanza.
Apitie, lazima nipitie kwa mkono ya babake.
Na mbona kutoka kitambo ile time ulikuwa kamba zao kwa anakuambia kama before tulale na wewe lazima ulale na babangu, ama hiyo time mko mmeoana officially?
Haikuwa official sana. Alafu nyumba pia ilikuwa ndogo, hakuwa huku around. Sasa ni kama venye sasa wamekuja kuishi na yeye, akamwekea hizo ideas kwa akili yake. Na huyo hataki ako tu na yeye hapo. Hapingi, anakubaliana tu na yeye huyo kijana yake.
Wow. That's so funny by the way. Na pole sana.
Kama unaweza kunisaidia, asante.
Everything will be okay, si ndio? Yeah. So umesema bibi ya baba ya huyo kijana anakaa Mombasa.
Natumai. Ako Mombasa anafanya kazi huko.
Yeye uko anajua hiyo story kweli yeye?
Hawaishi.
Ama
Hana habari. Hana habari.
So pia yeye hajui.
Hajui.
Oh. Na nani anamprovidea wasee wako kwa nyumba? Huyo bwana yako na baba ya huyo kijana yako.
Si ni mimi tu pesa zangu zenye nilifanya kazi nikiwa Canada.
So wewe ndio unawaprovidea?
Mimi ndio na provide kwa hiyo nyumba.
Hiyo pesa yenye wanasema watakulipa kulala na baba yake ni pesa yao ama ni ya nani?
Hata sina habari kwenye wanatoa. Sijui naonanga huyo bwanangu anafanya online writing ama nini sijui. Lakini siko sure wanatoa wapi.
Unaonanga so hauko sure?
Yaani haieleweki penye wanatoa hiyo pesa. Lakini ni mimi na providingi kwa hiyo nyumba.
So wao wanakuambia watakulipa lakini hakuna pesa yao yenye wanaproviding kwa nyumba. That's so funny.
Hakuna na hatujui. Sijui kwenye watatoa hiyo pesa wanasema watanilipa. Alafu mi nimelelewa na shida sana. Wazazi wangu wamekuwa na shida. So ndo nikasoma kwa bidii, nikamaliza high school, nikamaliza college. Nikafanikiwa, nikapata hiyo kazi Canada. So huko pia immediately sikufanikiwa immediately. Pia nilihangaika hangaika, for some time, just a few years hivi.
Nilihangaika hangaika, nilikuwa natuma pesa. So nikiuliza bwanangu umepata kazi, hataki kutafuta kazi, amekaa tu, ni mimi nashinda nimetuma pesa, hataki kutafuta kazi. Yaani nasikitika sana, nimejipata kwa situation mbaya sana.
Na babake yeye anafanya kazi?
Hapana, yeye pia anakuanga tu kwa nyumba.
So wewe ndio provider?
Mi ndo provider huko na ni ngumu. Especially kama unaona wananivamia hivyo. Si kitu mzuri.
Sasa hiyo kukuvamia wanakufanyia nini ukiwa kwa nyumba? Bedhe, hapo ndio sijaelewa vizuri. Wanakushika ama wanakufanyia nini?
Saa zingine babake anaweza jaribu kunivuruta kwa bedroom wakiwa wote wawili pamoja. Ama saa zingine wako tu sitting room wanaanza kuniongelelea vibaya. Saa zingine wanatembea almost ni kama wako uchi kwa nyumba, wamevaa tu matowel. Yaani ni mambo ya kushtua kuona father in law ina towel hivi ni kama anakaribia kukua uchi. Ni mbaya sana.
Sasa wanatembea wakiwa uji hivyo ndio wakuseduce ulale na wao wote wawili.
Ndio hiyo idea sasa ati nianze kuizoea na si kitu mzuri. Sikulelewa hivyo.
Sasa wanataka uanze kuzoea kulala na babake.
Ni mbaya sana.
So ulikataa?
Nilikataa nikasema siwezi. Sasa nikikataa wanasema ati nitoke kwa hiyo nyumba. Na nyumba ni yangu. Ni mimi nilijenga hiyo nyumba.
Sasa wewe ukiangalia hizo vitu zenye wanakuambia za ukoo nini na nini, unaona hii mambo ni ukweli ni ukoo ama ni mambo zao wanasema eti lazima bwana anasema lazima ulale na babake kwanza ndio uweze kulala na yeye. Unaona ni ukweli ama ni wanakudanganya?
Nikiangalia na nikipima naona ni kama kweli iko kwa ukoo lakini sikubaliani nayo. Hatujalelewa hivyo, sijaisikia kitu kama hiyo. Hata kwa ukoo yetu sijaisikia.
Hujaisikia kabisa.
Sijawahi. Ni mbaya sana.
So hii one week yenye venye umekuja hujaenjoy mambo yako na kukaa na bwana yako ile happy moments you have not enjoyed.
Hata niko na wasiwasi.
Hujaenjoy yani sasa kukaa na yeye nini?
Amekataa. Amekataa, amesema lazima nipitie babake.
So hujaenda nje?
Sitaki kufanya hivyo, sitaki kukosea. Inanisikitisha sana.
So manzee mrembo ako fresh, ametoka Canada. So bado bwana yake anamwambia lazima ulale na babangu kwanza ndio uweze kulala na mimi, na ni mambo ya ukoo na sijui wako na contract unafaa usign, unaelewa? Yeah, so sielewi mbona wanasema hivyo. Na huyu babake yeye anakuambia wakati alioa bibi alipelekea baba yake ama ni hajakuambia kitu kama hiyo? Mbona wasikuelezee hiyo story venye iko?
Hata siwapatiangi nafasi ya kuongea nao. Sitaki hiyo maneno, sitaki hata kusikia hiyo maneno kabisa. Nimeikataa kabisa. Nimeipinga.
Na wazazi wako?
Siwapei nafasi.
Na wazazi wako wanajua ulikuja nini, ulikuja Kenya?
Bado nilishtuka na niliyoyapata kwa nyumba yangu.
Na wazazi wako wanajua uko around?
Bado hawajui.
Mbona?
Nimekuja nimeshtuka, sijapata hata nafasi ya kuwaalika huku. Mambo nimepata kwa nyumba yangu hata nitawaalika aje hapo na vitu zinaendelea hapo ndani.
So ulikuwa unataka ikuwe ni kama ni surprise venye umekuja wakuje wakupate.
Wakuje wanitembelee at least. To reunite.
Oh, pole sana, pole sana. So wazazi wako wanaishi mbali ama ni around tu?
Asante, asante. Mbali. Si mbali sana lakini ni mbali.
Wanaishi mbali. So hakuna mtu umeambia kabisa eti umekuja umetoka Canada?
Ningependa tu kwanza nisuluhishe kivyangu mi na bwanangu. Tusiache ifike nje kwanza. Tuone kama tunaweza suluhisha. Alafu sasa ikishindikana ndo sasa tutaona. Tutajua venye nitafanya.
Na venye ulikuja nani alikuendea airport?
Oh, nilikuja tu kivyangu.
Hukuambia mtu?
Sikuambia bwanangu.
So pia wewe yaani ulikuja tu kisiri siri.
Ilikuwa tu ile surprise, ile excitement tu unataka kusurprise bwanako.
Pia wazazi wako wa surprise tu kwa round.
Wa surprise ukuje tu kama upate kila kitu iko sawa, lakini nimekuwa very disappointed.
Umekuja umeambiwa lazima ulale na baba kwanza ndio uweze kulala na mimi.
Na ni mbaya sana.
Lazima pia kukiss kidogo. Baba lazima kukiss pia.
Hiyo kukuwa na bwanako. Lazima anasema hivyo.
Yeah, so guys, manze stay tuned, make sure umesubscribe, like, comment and share the video. Wacha tuende, si ndio tuingie kwa gari tuende unionyeshe place yenye unaishi.
Ukweli.
So umesema tuende kwa nyumba, tutapatana na nani huko? Tutapata bwanake huko na babake pia huko, si ndio?
Na dadangu anaishi huko.
Na dadako pia ako hapo, si ndio? Tujaribu kuwauliza mbona wanafanya vitu kama hizo ama pia kama kuna kitu inaendelea tujue, si ndio? Yeah, so stay tuned. Manze, yeah.